Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mama yangu.
Msikilizaji, ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Bibi Aliponifunza Uchawi. Jina langu naitwa Sumai Salum. Habari yako huko kokote uliko, lakini nikukumbushe tu, unajua watu waishio, msikilizaji, kwenye dunia hii wana siri nzito katika mioyo yao, na ni vigumu pia kutambua kitu kilichopo katika moyo wa mtu mpaka mwenyewe amue pia kukitoa. Mwanadada Merina, mwenyeji wa Singida, anaamua kutoa siri aliyohifadhi katika moyo wake kwa muda mrefu kusudi tu jamii ijifunze, ikiwemo mimi na wewe, kutokana na yale aliyoyapitia. Na jana tuliishia pale ambapo bibi yake amemkabidhi rasmi uchawi. Je, unajua nini kinaendelea? Merina anaendelea kumhadisia Zuberi. Nilikabidhiwa uchawi kwa kupewa chungu ambacho ndani yake kuna matunguli, hilizi na majani fulani hivi ambayo ndiyo nguvu zote za uchawi zipo hapo katika hivyo vifaa. Bibi alinisogelea akanikabidhi kile chungu, basi nami nikakipokea. Ule ndo ulikuwa mkoba wa bibi aloukataa mama yangu, hivyo kwa kiasi fulani nikawa nimemuokoa bibi. Nikueleweshe kitu pia hapa Zuberi. Kwanza, kila mchawi hukabidhiwa uchawi kwa mikoba ile ambayo anawekeana agano na shetani au pepo mchafu kuitumikia ile mikoba, labda kwa miaka 40 au 30. Kisha ikiwa imebakia miaka 2 kabla ya kumaliza, ni lazima pia amkabidhi mtoto wake au mjukuu au yeyote ampendaye. Lakini mikoba ile ni tofauti. Hivyo miaka ile ulioahidiana ukishaifikia, na kama hujapewa au hujapata mtu wa kumrithisha ile mikoba, ukurudia wewe na kukutesa kwa ugonjwa au mateso yoyote mpaka mauti yako. Hivyo bibi alikuwa amebakisha mwaka mmoja tu. Kukubali kwangu pia kupokea ule mkoba ukampatia furaha. Basi bibi akanielekeza baadhi ya dawa na manuizo ambayo nikayanuia naweza geuka na kuwa kiumbe chochote nitakacho, jinsi ya kupotea, kupita ukutani, kutumia ungo kupaa na kadha wa kadha. Kwa hakika nilikuwa ni na kichwa chepesi pia. Ndani ya siku 3 tu nilishakuwa mzoefu, japo bado sikuwa na cheo chochote pale Kilingeni. Basi bwana Zuberi, maisha yakaenda. Usiku tukiamka na kukutana Kilingeni huko tulipopangiana majukumu mengine pia, na wengine pia waliendelea katika majumba ya watu kuloga. Wengine tulienda katika hospitali moja ya kanisa inayoitwa Makiungu Hospital. Tuliiba vichanga tukaweka migongoni, tuliwachezea wamama wajawazito na kuwawekea mikosi wachelewe kuzaa, tuliwaharibia pia watu wengine mimba zao. Mengi mabaya Zuberi niliyafanya ambayo kila nikikumbuka moyo wangu unaniuma. Nakumbuka pia tulikuwa tukichukua pesa chuma ulete kwenye maduka ya watu, tukipiga mazongo na kuwafukuzia wateja. Lakini siku zikasonga na hatimaye nikaingia kidato cha 3 katika shule ya sekondari Mungaa. Kuna kijana mmoja pale shuleni nilitokea kumpenda Zuu. Kijana huyu aliitwa Samueli Mgonja. Kwa sasa hivi sijui yuko wapi. Nakumbuka kijana yule nilikuwa nikimtokea chumbani kwake usiku na kumwingia ndotoni. Nikawa nikikutana naye kimwili, nikishalizika basi ninatoweka. Shuleni nilikuwa nikimuonea aibu sana. Nilijaribu kuwatumia marafiki zangu wamwambie jinsi ninavyompenda, ila kijana yule hakuonesha kunipenda kabisa. Uwezo wa kumwambia binafsi sikuwa nao. Basi ndo ikawa kawaida yangu kumfanya vile. Zuu, ni jambo la kushangaza, lakini huu ni ukweli mtupu. Pamoja na kwamba Samueli kila siku alikuwa akiniota tukifanya mapenzi, tena nikimpagawisha kusudi tu atengeneze hisia juu yangu, ikawa kazi bure. Mwisho akaanzisha mahusiano na rafiki yangu kipenzi aloitwa Pascalina. Merina, eti Sam sikanitongoza. Nakumbuka siku hiyo Pascalina aliniambia kwa sauti ya upole, "He, Pasi, nawe ukajibuje?" Nami nikamuuliza kwa shauku, si nimemkubalia? Lo! Sikujibu kitu, nikamsonya na kuondoka. Pascalina naye hakuhangaika na mimi, pengine kwa kuwa Hakujua au hakunijua mimi vizuri. Basi bwana, nakumbuka muda huo ilikuwa ni saa 4 hivi, wakati wa mapumziko. Sikuwa na mudi tena ya kubaki shuleni. Nikabeba begi nikaondoka zangu. Nilifika nyumbani nikamkuta bibi akichambua mchele. Aliniuliza, mbona umewahi kurudi? Nikamwambia nimeomba ruhusa, najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Bibi akaniruhusu nikapumzike. Zube, mapenzi yanauma. Nami kiukweli nilimpenda sana Samueli na alishachezeka vya kutosha, japo mwenyewe hakujua kama namtumia. Nililia kitandani, ila mwisho nilipata wazo. Muda ule ule nikainama chini ya kitanda na kutoa kioo, nikanuizia maneno fulani hivi. Picha ya Paskalina ikaja katika kioo kile, nikamnuizia awe kichaa. Na kweli muda ule ule akiwa darasani, ghafla alinyanyuka na kutoka nje. Paskalina tayari alikuwa kishachanganyikiwa. Ndugu zake walihangaika naye bila mafanikio. Hiyo ikawa kawaida yangu, kila mwanamke alokuwa na mahusiano na Sam nilimuua au kumfanya msukule au kumpa maradhi ya ajabu, mpaka kila mtu sasa akawa akiogopa kuwa na mahusiano na kijana yule katika ile shule. Sijui wa huko mitaani kwao au nje ya pale, kwa kuwa mimi nilidili na wale wa ndani tu, pamoja na wote ambayo. Na nilichoshangaza zaidi mpaka sasa, kijana yule hakuwahi kuonesha hisia za kutamani au kunitamani, achilia mbali tu kunitaka. Nikawa nikiendelea na mchezo wangu ule, mara pap, si nikashika mimba. Mwanzo sikujielewa mpaka tulipopimwa shuleni nikaonekana nina mimba. Nilishtuka, sikuamini, sikuwa na mwanamume mwingine zaidi ya Samuel na mimba ile ilikuwa yake. Je, ningemwelezaje? Niliumiza kichwa huku nikielekea nyumbani baada ya kufukuzwa rasmi shule, hapo nikiwa form 3. Na cha ajabu nilipokwenda kumwelekeza bibi au nilipomwelezea bibi nikijua pia angenishauri jambo, nilipomtajia tu kuwa nimefukuzwa shule kisa nina mimba, hakutaka kujua hata mimba ni ya nani. Eti naye akanifukuza akaniambia niende kwa mwenye mimba. Sasa niliona dunia inanigeukia, ila sikujali. Sasa ikanilazimu nirudi zangu kwetu Unyangupi. Baba akanipokea kwa kipigo, akanilazimisha niseme alonipa mimba, ila sikuwa tayari. Mwisho aliniacha, akaniambia kabisa kuwa dunia ingenifunza. Kwa kuwa mimba nilipata ndotoni, basi nilipata wazo nimfikishie habari zile muhusika kwamba nina mimba yake akiwa ndotoni vile vile. Ila wazo lingine likanijia, hata kama nikimwambia hivyo itakuwa ni kazi bure tu, atachukulia ni ndoto tu, na hata nikimfata live ni lazima angetaka kujua kwa nini nilikuwa ninamfanyia vile. Mwisho nikaamua tu kuachana naye, nikailea mimba, nikasema nitailea mimba, nitajifungua na nitamlea mwanangu mpaka atakuwa. Huyo ndo atakuwa mrithi wa mkoba wangu. Nikajipa moyo. Usiku ulipofika kama kawaida, nikaelekea kilingeni. Bibi naye alikuja, lakini cha ajabu alininunia. Umeniuzi sana Melina, nikusomeshe wewe ufanye ujinga. Unadhani nini hasa kitakusaidia katika maisha yako kama si elimu? Na huyo mwanamume aliyekupatia hiyo mimba lazima kesho mchana nije ili uniambie ni nani. Bibi aliongea kwa ukali. Lakini bibi, nisikilize nikwambie. Nikusikilize nini? Uniambie nini? Kwamba ilikuwa ni bahati mbaya? Dhana hamna. Fyu! Bibi alisonya akatoweka, hakuniachia hata mwanya wa kuongea nimweleze ili pia nijue nini angenishauri. Nikaachana naye. Nilijua tu ipo siku hasira zake zingeisha na angekuwa sawa. Ni kweli yeye ndo alikuwa akinilipia ada, alikuwa na haki pia ya kukasirika. Maisha yakasonga. Kuanzia siku ile nilipofukuzwa shule kwa kina Samueli sikwenda tena. Kesho yake bibi hakuja kilingeni. Sikujua, sikujali na hatukuwa na taarifa. Siku pia iliyofuatia hakufika. Siku ya tatu pia navyo ilikuwa hivyo hivyo. Wasiwasi ukaanza kuniingia baina yangu na watu wengine pia. Bibi amepatwa na nini? Kila mmoja akawa anajiuliza ili kupata jibu. Ikiwa sasa ni siku ya 4, tukaamua tukamtembelee kwake tujue kulikoni. Basi tukatoweka na kutokea karibu na ilipokuwa nyumba yake. Wote tulishtuka. Hapakuwa na nyumba bali palikuwa na mti, mti mkubwa tena mwembe. Wote tukabaki tukishangaa. Na tulipojaribu kunuizia vitu, miili yetu ilipigwa na shot. Wote tukatoweka, kwani tuliungua, tukarudi kilingoni.
Tukarudi kilingeni. Nini hichi kilichomkuta bibi? Nikajikuta nikiwauliza wenzangu ambao nao hawakuwa na majibu, kwani nao pia walikuwa katika giza kama nililopo mimi. Mkumbuke katika kilinge chetu tulikuwa 12 na bibi ndo alikuwa kiongozi wetu. Sasa tumebaki 11, wote tukiwa hatujui tufanye nini. Itakuwa kuna mwenye nguvu zaidi yake, jini au mganga kaingia katika anga zake, hivyo kamweka katika adhabu, ndio maana tumeshindwa kuiona nyumba yake. Tuachane naye, tuendelee na yetu. Akiachiwa atarudi. Kwa sasa mimi ndo nitakuwa kiongozi wenu, na wewe Melina utakuwa msaidizi wangu. Gertrude, mama wa makamu alokuwa msaidizi wa bibi, aliongea kwa kujiamini. Wachawi wote tukapiga makofi, ila ghafla sauti kali ya kicheko kikasikika, na ghafla kichwa chenye mapembe, jicho moja katikati ya paji la uso, tundu moja la pua na mdomo pia, mwili ukiwa wa nyoka mkubwa, akaibuka katikati yetu. Huyu alikuwa ni shetani mkuu Lucifer. Kwa sasa Bi Rozi hatuko naye tena, na ni kweli kashikiliwa na nguvu kubwa zaidi yetu. Kwa sasa tutaongozwa na mjukuu wake Melina, na wewe Bi Gertrude utabaki na nafasi yako hiyo hiyo ya usaidizi. Baada ya maneno yale, kiumbe kile kikatoweka. Bi Jetru alinuna, ila amri ishatoka kwa mkuu, mimi ndo kiongozi, ilipaswa pia afuate. Ila kilichonishangaza ni pale mkuu aliposema bibi kakamatwa na nguvu zilizotuzidi. Ina maana kulikuwa na nguvu zilizotuzidi? Nilishangaa kwa hilo, ila nilikubali. Majini na waganga walituzidi, ila hawakumzidi mkuu wetu. Bibi lazima aokoke kwa viumbe hao. Kwa kuwa kwa sasa naweza kuonana na Lucifer moja kwa moja, lazima nimsaidie bibi yangu, niliwaza mwenyewe. Je, bibi kanaswa na viumbe gani? Melina ataweza kumsaidia? Na vipi kuhusu mimba yake? Msikilizaji, mimi na wewe tukutane kesho sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Bibi Aliponifunza Uchawi. Jina langu naitwa Sumai Salum. Bye bye.